Allah.
Na mimi halafu na mimi kwa jumla nilikubali kulaumiwa, lakini bora haki itolewe.
ما شاء الله.
Tumpendeni Mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Kwa hiyo hadhara hii ni hadhara imekuja katika kijamaa.
طيب.
Hadhara hii inaambiwa kwamba mimi nilihongwa ndio ikaja Dodoma, lakini si kweli.
الله الله.
Hadhara hii kwa jumla aliyoitoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkono wake na Mtume Muhammad,
محمد صلى الله عليه وسلم.
kwa kudaiwa na wao miaka 3. Huu ni ushahidi uliomo mpaka siku ya Kiyama.
ما شاء الله.
Baada ya kuweza kuileta mimi kuwatuma vijana wangu kwenda kuihamisha siku 3 nyumbani kwake kwa huyo bwana, na ikawa amekubaliana, tukaja tukashirikiana naye kuihamisha miaka 3. Mwaka wa 4 arudi nyumbani, endegeuza kusema kwamba hadhara imerudishwa na Murshid Chagora.
الله الله.
Sasa na mimi kwa ushahidi Mwenyezi Mungu mwenyewe ni shahidi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
محمد صلى الله.
Kwa hiyo hili hapana shida, hata kama nitakuwa nimekufa, hadhara hii inafahamika kwamba mimi nimehongwa ndio ikaja Dodoma, lakini si kweli mimi nimedaiwa na walengwa wa miaka 3, mwaka wa 4 ndio nikatoa ruhusa kuileta hapa.
اللهم صل وسلم عليه.
Hata ni bora bana, ni bora kama ni akhera pana kesi ikafanyika, lakini ushahidi wa Mwenyezi Mungu ni mzazi wake pamoja na dada zake na kadhalika na wengine. Hadhara hii imehamishwa kiuwazi kabisa bila ya koriti chemba.
الله. طيب. الله.
Kwa hiyo hadhara hii haina shida, itasomwa pamoja na wenyeji wake wa hapa. Kwanza wenyeji wa Dodoma hawa ni watu ambao wameletewa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu, popote pale panaposifiwa Mtume Muhammad.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Kwa hiyo anahudhuria Mungu mwenyewe aliyeweza kuiumba ardhi hii,
صلى الله. ما شاء الله.
pamoja na wale ambao waliokuwa wamehudhuria tayari wanaambiwa tena kwa kuitwa watu hao wanaitwa na watu gani? Wanaitwa na Mungu mwenyewe.
ما شاء.
Ya qaumu faqad badalat sayiatikum bil hasanati wama qa'ada ma'ahum, asema nyinyi kwa jumla hamkukaa peke yenu, ile ma qa'ada ma'ahum malaika.
طيب. الله
Hapa tunao malaika, hakuna shida.
الله. ما
Kwa hiyo kirefu kitakuja zungumzwa, lakini mimi nijuavyo asili ya hadhara hii imeletwa, imekuja kwa matatizo, na ninasema matatizo hayo bwana Mwenyezi Mungu atakwenda maliza hapa, hapana shida.
الله الله
Wamepakazwa mpaka hata hawa masharifu kuambiwa, hawa masharifu walikuja wakaja wakaifungua hadhara hiyo kwa kuruhusiwa na murshidi.
الله.
Mimi ni naibu wa murshidi, sio murshidi. Murshidi mwenyewe yuko Kibati, lakini kwa kupata radhi ya hadhara hii, mwendeshaji wa hadhara alikuwa anaitwa Twaha Abdalla Ismaili Kadiria. Wote mashekhe wa twarika waliitwa, wakaambiwaje, jamaa vipi, mimi hali yangu inaenda kombo, itakuwaje?
طيب.
Nani atakuwa amechukua mkondo huu? Anazungumza mwenyewe murshidi mwenyewe Sheikh Twaha Abdalla Ismaili mbele ya mashekhe karibu 100.
الله
Hiyo siku tumesoma hadhara yake mfungo, ani dua ya mfungo 3, na hiyo hadhara inasoma mfungo 3 mwezi 6, ndio hadhara ambao aliozikiwa Sheikh Abdalla Ismaili Kadiria.
الله الله. اللهم صل وسلم عليه.
Kwa hiyo mashekhe wote wa twarika wakina nani hawa, wakina Isa nani huyu Isa huyu, unaona hiyo, wote walikuwemo mashekhe 12 waliokuwa wameandaliwa wakiendesha twarika hii.
نعم. الله
Baada ya kuanza kuugua mzee, kwa hiyo Sheikh Isa Fuga alimuuliza murshidi, itakuwaje hii hali? Tunaona labda asema basi kwa jumla mtu yoyote hakuna ruhusa kuishona bilamu ili mpaka awemo chini wangu huyu naibu. Mimi ni naibu wa murshidi, sio murshidi.
الله الله. أسف يا بنا Mtume.
Tumpendeni Mtume. Mimi ni naibu wa murshidi.
طيب.
Sasa kwa kuwa bwana mwenyewe naye alikushasemaje, kwa kuwa ni mtoto aliyokuwa na alimu la alama kwamba mimi sitafanya hii kazi wakati baba yupo, Mpaka kama atakuja ondoka na mengi, hiyo nafasi ndio nitakuwa nimeichukua ya murshidi.
Allah. Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo hivi sasa inabaki tunanyang'anyana na vijana.
Allah.
Hiki chewa kama ni chewa ambacho kilichokuwa kimetolewa na Sheikh Toa Abdalla Ismaili Kadiria mbele ya mashekhe wa twarika wa kwake 12 walikuweko hiyo siku katika uwanja. Hali mzee inakuwaje? Sema ndio. Kwa hiyo kama mimi nitakuwa nimekufa, lakini kazi hii atakayeshika hiki cheo hakuna shekhe yoyote wa twarika kuishona ibiramu bila mzee Gora, hakuna ruhusa.
Allah. Asifiwe Bwana Mtume. Allah.
Walikuwa kwa kina Shekhe Aima na majoho yao, wakina Shekhe Isa Fuga walikuwemo, wakina nani wale wote mashekhe wa twarika walikuwa 12.
Allah. Allah. Allah.
Wakaambia huyu kijana huyu naibu wangu ndo atakuwa mshonaji na biramu zake atashona kwa cherehani, anatamka mwenyewe kwa.
Allah. Allah.
Na kama mimi ndugu yangu nitakufa, basi insha Allah ninakuombea Mwenyezi Mungu wewe ni namba moja kunizika kwa mkono wako.
Allah.
Na kwa nimehangaika na shekhe huyo miezi mitatu, mwezi wa 4 ndio akafarikia, ndio akafariki shekhe nani, Shekhe Toa Abdalla Ismail. Hii ni historia ninaitoa, sio ilmu.
Taib.
Kwa hiyo ndugu zangu, hivi sasa tunanyang'anyana na vijana,
Allah.
hivi sasa nanyang'anyana na watu, na kama twarika hii ni ya Sheikh Abdalla Ismaili, mimi nimeanza naye mwaka 57 kuendesha twarika hii mpaka leo.
Allahu Akbar. Sifiwe Bwana Mtume. Allah.
Mwaka 57 mimi nikiwa pale Bwawani, bwawa lile lilishachimbwa. Kwa hiyo Sheikh Abdalla Ismaili Kadiria amekesha katika hadhara pale Mlangia, ikawa amekuja kutoka ziarani, kulikuwa hakuna shausi, ilibidi atoke afike pale nyumbani kwetu mahali nilikokuwa, akanikuta akaniambia, kijana, safari hivi sasa bwana, tunakwenda katika ziara kwa Fuga babake Isa.
Allah.
Ziara yake ilikuwa inasomwa mchana, halafu jioni tukaenda katika hadhara moja ya shekhe wao, alikuwa ni mkubwa sana. Ikawa nimechukua beji lake, mimi ndio nilikuwa mchukuaji beji la Mbasha. Mimi sikusoma mpaka leo,
Allah. Allah.
lakini utanisikia nasoma, unaweza ukadhania huyu bwana kasoma chuoni huyu.
Allah.
Aha, mimi mengi sitasema. Kwa hiyo mimi nashukuru hadhara hii imekuja kwa kijana huyu. Hadhara hii imeletwa na mzazi wa pili akiwa shemeji yangu, akiwa shemeji yangu mimi, mama yake wa huyu nani, wa huyu mwanajeshi, pamoja na dada zake wa kike, pamoja na yeye mwenyewe huyo bwana aliyokuwa amekuja nigeuze kuniambia kwamba Shabani Gora amehongwa na nani, ndipo hadhara ikaenda.
Allah. Allah. Huku leo.
Unaona?
Allah.
Na kumbe mimi sikuongwa, mimi nadaiwa miaka 3
Allah. Allah.
na mzazi wa hadhara hii pamoja na watoto wa kike, pamoja na yeye huyo ambaye alikuwa amenigeuza kwamba mimi nimehongwa na bwana huyu.
Allah. Takbir.
Sasa ninasema mimi sasa hiyo hali imekuwa ni ngumu, pamoja na ugumu, mimi kama nitakuwa nimeondoka, mimi sio murshidi, mimi ni naibu wa murshidi.
Allah.
Mtu yeyote atakaponiona kwamba ajue kwamba huyu ndio naibu wa murshidi. Niliambiwa baada na mimi nilikushatoa wasia mbele ya masheikh wa twarika, kama nitakufa cheo changu kitatawaliwa na vijana wangu, wako wasomi wazuri tu, hawana shida.
Masha Allah. Allah. Masha Allah.
Mimi ninao vijana wazuri wasomaji wa hali ya juu.
Taib. Taib.
Kwa hiyo mimi unaibu wangu atakuwa ameendeleza na naye huyo huyo atakuwa atawaendeleza wadogo zake na kadhalika.
Allah.
La mwisho kabisa namalizia, ndugu zangu, pana jengo najenga, pana jengo najenga. Niliambiwa katika ndoto baada ya kuanza kupata dhila hili, ikawa hiyo siku nimeletewa ruya kutoka mbinguni
Allah.
kuambiwa, Mzee Gora, hivi sasa safari tayari, sasa unataka uache asili, unataka uache asili ili wa muridi wako tayari waweze kujua, maana hivi sasa wanaitwa ni muridi wa Mzee Gora.
Allah. Allah.
Mpaka bwana ameondoka Sheikh Toa na zaidi ya miaka 10 au miaka 20 yuko ardhini, na mimi nikija nikiacha sijui itakuwaje.
Allah. Allah.
Haya yote Hata mengi sitakuwa nimesema, ili tu kidokezeo cha hadhara hii ifahamike hivyo, na mimi nakubali kulaumiwa na huyo atakakuwa ametugeuza kama samaki, kutuambia kwamba hadhara hii imerudishwa na masheikh wa twarika.
Allah.
Unaona, wanapakaliwa wazee wa watu wakati wao hawana taarifa hii wala habari hii.
Allah. Masha Allah.
Wakati wao yeye mwenyewe ndio amewachukua masheikh hawa mpaka nyumbani kwake, wakalala pale, akaombea dua. Asubuhi akawatangazia ndugu zake pale wote pale kijijini kwamba hadhara imerudishwa na mzee Gora, kwa hiyo masheikh hawa ndio wamekuja ifungua. Unaona,
Allah.
pia hata hawa masheikh wanadoa hawa masharifu wa watu.
Allah.
Sasa hizo ni laana
Allah. Allah.
kuwapakaza matope wazee wa watu kama hawa, na wakati wao yeye mwenyewe ndio aliwachukua kwenda kuombewa dua.
Allah. Allah.
Basi baadaye tena ukageuza kwamba hawa masheikh wa twarika, hawa masharifu ndio wameirudisha hadhara hii badala ya MURSHID amewaruhusu, amewatuma wazee wa watu.
Allah. Allah. Allah.
Hiyo ni hatari. Sasa uzuaji siku ya Kiyama ndio tukaambiwa alama almunafiqu thalatha, ni tatu. Ni kweli uzungumzaji wako kama utakuwa ni mrongo, ndugu yangu au motoni.
Allah. Allah.
Mimi ni kwa ufupi ishia hapa wa hadha.
Naam, kama mzee anavyosema, mimi nilikuwepo na ndio mimi nilioambiwa hayo maneno, na mimi mmelala kule na sisi tukapatana, lakini baadaye nikawaambia kwamba lazima hadhara ije huku kwa sababu ya kufuata wazazi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah. Masha Allah.
Wazazi walikuweko kwa kuna dada zao hapa, nikaruhusu kwamba pale kule kusome tu mlango mmoja, watu warudi hapa. Lakini sasa kwa kuwa ni jambo la kiungu, mimi nakubali lawama, lakini hadhara iko hapa, haitaondoka hapa mpaka dunia iondoke hapa.
Allah.
Swalieni Mtume.
Takbir.
Na kama mmezungumza basi ni Mtume ndiye amezungumza na Mungu naye vile vile, kwa sababu sisi tunaitwa Habibullah, ndio wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Yale tunayofanya sisi ndio Mwenyezi Mungu anayapenda. Kwa hiyo hadhara hii itaendelea mpaka siku ya Kiyama, na mimi hata kama sikufa nitafika kwenye hadhara hii.
Amin. Allah. Allahumma salli wa sallim.
Swalieni Mtume.
Allahumma salli.
Mimi ni mgonjwa, nilikuwa hospitali nimefanyiwa maoperation, hata wote dunia inajua hii, mpaka Lamu anajua ameniletea hela, mpaka Zanzibar kina Barkathiri wameleta pesa kwangu. Lakini sasa kwa kusikia kwamba hadhara hii, nimefanya juhudi kuja hapa ili kuunga mkono yale ambayo yanalaumiwa hayafiki tena hapo, na tutafanya hadhara hii, itakuwa hadhara kubwa hii,
Allah. Allah. Allah.
itakuwa hadhara kubwa. Hao akina hao mashehe walioambiwa wamesoma Bagamoyo, na wajua mimi ni wanafunzi wangu, huyu mwanafunzi wangu wamesoma Bagamoyo, majina yao yako pale. Hata juzi juzi hapa nilikuwa niko pale, wako majina yao pale, wamesoma pale.
Allah. Allah.
Twarika ni Bagamoyo. Na sasa hivi mmeona mambo yalivyokuwa hapa yamefanywa na mwanangu yule na Gora naye akasoma hapa.
Allah. Allah.
Sasa hii ni hadhara, ni hadhara zetu, na pia ni twarika zetu sisi, na twarika zile twarika za masharifu ndio hizi hapa.
Allah.
Swalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Na Shehe Salimu naye amekufa kule Arusha, naye ni mwanafunzi Aiza Dini Sharifu, naye picha yake hapa.
Allah. Allah.
Shehe Aiza Dini amefariki nikiwa ni mgonjwa, akawaambia kamzikeni hapa kwenye nyumba yake, mnaweza mkwenda kumzika.
Allah.
Zaidi hapa baada na mimi nikitoka hapa itabidi niende kuzuru kaburi ya huyo Mohamed Nasoro, naye alikufa, alikuwa na bwana mmoja pale naye vile vile. Hizo zote hadhara zangu.
Allah.
Basi kwa hiyo msiwe na wasiwasi, hadhara iendelee, na kama mzee alivyosema, kama mzee hayupo, hao waliotaja wawe tayari kuendesha hadhara. Tutaendesha hadhara hizi mpaka na sisi kuondoka katika dunia yote.
Allah.
Basi ishara kwa haya yanatosheza.
Asifiwe.